Basi poa Sasha, ngoja mimi niende basi.
Haya, sawa.
Basi poa.
Ila Joakim, njoo kwanza, kuna kitu tunataka kuzungumza. Hivi ni lini utapata muda? Nataka twende shopping kidogo tukabadilisha hata nguo. Si unajua sasa hivi umeshakuwa rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, na huwa najisikiaga vibaya sana nikikuona kila siku unarudia hizo nguo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji muda wako.
Sasha, hizi ndio nguo zangu za kazi. Na sitakiwi kubadilisha nguo, hizi ndio nguo zangu za kazi.
Sawa, nafahamu ndio, lakini yaani umeshakuwa karibu yangu, mimi nishakuwa karibu yako, na nahitaji uwe tofauti. Siwezi yani rafiki yangu alafu nikakuona unazunguka na nguo moja kila siku, sio sawa. Mimi nahitaji tu muda wako, nahitaji na utayari wako. Tafadhali.
Ila Sasha, mimi mwenyewe maisha nayatamani sana. Sema tu pesa ndio haijakaa sawa kwangu mimi.
Sasa Joakim, mimi ndo nimekwambia na mimi ndo nimekuomba. Aswa masuala ya pesa, masuala ya nini, wewe niachie mimi. Yaani mimi ninachohitaji utayari wako tu na muda wako. Basi hivyo vingine sio masuala ya nini nini nini. Yaani wewe achana nayo. Don't worry kabisa. Mimi nitashughulikia.
Okay, sawa. Kama unavyojua mimi sina kazi. Mimi muda wote nipo tu.
Na okay, basi mimi nikiwa tayari nitakufuata kule kwako. Sawa? Sawa.
Okay. Basi poa.
Naye. Okay. Haya, bye. Msalimie Mission. Naye.
Bwana shemeji.
Naam.
Vipi bwana?
Namshukuru Mungu, sijui nyinyi.
Vipi za Mererani?
Ah, Mererani nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama. Basi alhamdulillah. Vipi wewe?
Ah, mimi bwana namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Ndio.
Pia nimefurahi kukuona umerudi salama.
Ni kweli hilo ndilo kumshukuru Mungu, maana kazi zetu hizi mtihani. Haya, vipi shemeji? Na taji chochote alau upate kupoza koo kidogo?
Shemeji, nilipotoka jua, si unajua jua linawaka sana.
Kweli.
Jua kali, kwa nina kiu, hata nikipata maji itakuwa vizuri shemeji yangu.
Pi. Pi.
Abe.
Ila vipi lakini?
Namshukuru Mungu azima.
Mambo mengine?
Sote tuko salama kabisa.
Anko. Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Ah, kwa huko unapotea na wewe.
Amna, nipo.
Tumekuja kuwatembelea leo.
Karibu sana.
Ah, asante sana. Asante.
Mletee anko maji.
Ah, okay sawa.
Vipi? Jembe lako lipo ndani?
Hapana, ametoka kama dakika 2-3. Kwani hujapishana naye huko nje?
Hapana, sijaonana naye.
Anko.
Haya mko.
Maji.
Ah, asante sana.
Haya. Karibu.
Asante.
Daddy, kulete nini?
Amna mama.
Amna.
Usio na wasiwasi.
Haya anko, karibu.
Ah, asante anko. Hivi shemeji, hivi watoto wako unawalea vipi?
We Sasha, nini tena? Mbona umelala?
Hamna mama.
Kwani unaumwa? Eh?
Hata siumwi.
Kumbe shida ni nini?
Karibu. Umetoka?
Huko unajua mama tena mihangaiko yetu. Mambo ya vikundi huko. Ah. Niambie nini shida?
Mama. Kuna vitu vinaniumiza sana akili yangu.
Kivipi yani unaumia kichwa? Hebu nielezee vizuri, hebu nifafanulie nipate kuelewa. Kivipi yani mpaka unaumia kichwa?
Mama, yule kaka ambaye yeye amekuja kukuambia kuhusu, aliyekuja kukushtakia na Manja. Yaani mama, yule kaka ana maisha magumu sana. Ana changamoto nyingi sana ambazo zinamkabili. Alafu yani
Wewe tena. Si nilikuuliza kuhusu yule kaka ulikataa Sasha wewe. Ah, inakuwaje mpaka unaumia kichwa? Na kwa nini anakuumiza kichwa?
mama bwana, sio hivyo. Sio kama yaani wewe mama muda wote unafikiria kuhusu mahusiano. Mama, haiko hivyo. Mimi ninachojaribu kukwambia hapa, mama, yule kaka ni kwamba ana maisha magumu mama. Mama, kinachoniumiza kichwa ni kwamba yule kaka anaishi na mtoto ambaye hajui anakaa wapi, anatokea wapi. Ni vile tu na yeye kajisikia kumsaidia. Alafu ninachoona kwamba atamletea matatizo kwa sababu mama hajui anatokea wapi na anaishi naye nyumbani kwake. Na mazingira niliyokuta nayo yani ni magumu sana mama.
Ulijaribu kumuuliza huyo mtoto kamtoa wapi? Na ilikuwaje kwanza yuko naye?
Kwa nini shemeji mpaka unaongea hivi?
Hivi kama yule aliyotoka South Africa yule mwanao wa kiume. Yule sinapita hapo kati hapo nakunja kona tu. Amenipiga bonge la roba. Yaani mpaka sasa hivi shingo inaniuma. Isitoshe alichukua kila kitu changu. Baadaye ndo nakuja kumwambia mimi anko wako, nampa maelekezo, ndio mwisho wa siku anaona aibu anarudishia vitu vyangu.
Shemeji, haya sasa mageni kwangu. Na kumbukumbu yangu sijui, labda kwa sababu alivyoenda safari zake huko na kurudi, labda itakuwa amebadilika, lakini nina imani sawa, nimekuelewa.
Huko South Africa alipokwenda huko kumemharibu mwanao. Acha hilo sasa. Na huyu mwanao wa kike
Ana nini naye?
shemeji ni aibu. Namkuta kona huko na wanaume huko. Amesimama simama na wanaume. Mara mwanamume huyu, mara mwanamume huyu. Alikuwa bodaboda wangu ule mmoja ule alikuwa nimempa kazi kwenye bodaboda yangu. Siku na nimemkutana na kukumbatiana na busiana.
Shemeji, haya mageni kwangu, lakini unayoyaongea yote ni ya kweli hayo?
Kwa maana mimi mwanao simjui shemeji.
Hapana, simaanishi hivyo.
Ni ya kweli mimi nawapenda. Tatizo la dada yangu. Unamwambia kitu, yeye kazi anaongea sana dadangu, lakini utekelezaji ni mdogo. Ni bora nimekuja kukwambia wewe, naomba hili swala ulifanyie kazi. Mimi nadhalilika mtaani huko. Unajua mimi katika issue zangu na watu wangu na watu mimi najuana nao wengi. Napata aibu kutoka na watoto wako. Kwa hiyo kaa na watoto wako. Mimi nimechoka aibu mtaani huko.
Sawa shemeji, nimekuelewa na yote uliyoongea hayo yamo ndani ya kichwa changu, ila na mimi nakuomba kitu kimoja na ninakuahidi nitayafanyia kazi yote ulioniambia.
Basi mimi nitashukuru sana shemeji kama utalifanyia kazi. Mimi nitashukuru sana. Aibu itaniondoka.
Mama, yani mimi alichoniambia ni historia ndefu. Akipata muda ataniambia. Lakini mimi ninachojua kuhusiana na huyo mtoto ni kwamba amemuokota mama, ni amemtoa tu huko sijui huko anapofanya hizo kazi zake za kuokota makopo.
Hiyo sasa tena ni changamoto. Sasa vipi ulimshauri kuhusu kutoa taarifa wa polisi? Alafu kwanza ni huyo mtoto ni jinsia gani?
Wa kike.
Wa kike tena. Ni binti. Huoni kwamba hayo ni matatizo makubwa Sasha?
Mama, akili yangu imestaka. Ndio maana nakaa hapa nawaza, sina cha kufanya.
Yaani inaumiza kichwa. Hakuna kitu ambacho kinaniumiza zaidi kichwa ni huyo G. Yaani G ndo anaharibu kabisa yani mama. Ananisumbua sana.
Sasa mimi ngoja nikwambie kuhusu huyo. Huyo nani huyo? Huyo unayemwaza anakupasua wiki kichwa huyo. Onana naye, sijui mnaonana wapi, mimi sielewi. Mshauri mkatoe taarifa polisi ili isije akaingia kwenye matatizo. Sawa? Alafu na kingine, fanya moyo wako kile kwanza, yaani fanya vile moyo unataka. Sawa? Fanya vile moyo wako unavyokusukuma kufanya. Alafu mwanangu, mimi mbona nakuamini wewe ni jasiri. Mwanangu, nimekulia vizuri kwenye ujasiri. Yaani wewe ni jasiri kama mama yako alivyo. Na imani yao yote utafanikiwa na utafanya. Na kwanza na imani unaweza, hawezi kukushinda. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Ufanye kama unajisikia kumsaidia, msaidie tu. Mimi nimekuruhusu mwanangu. Kuwa na amani. Kubwa tu ni kumwomba Mungu, wala usivunjike moyo.
Sawa mama.
Nimekuachia kila kitu mtoto wangu.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Haya, mama wangu akudeka we tena. Deka hapa anakuja mwenzio sasa hivi hapo tena kelele. Mama deka utafikiri na yeye.
Sawa kelele wako. Yaani akiingia tu ndani utajua tu je amefika. Yaani mama hapana.
Ndo mwanangu, lakini na yeye sina pa kumpeleka.
Kibombo lako.
Akikusikia uogopi wake sio wa nchi hii.
Pita. Ah. Kumbe mwendo.
Vipi ndugu yako?
Shwari kabisa, vipi?
Good.
Shwari.
Amani au sio?
Ah, amani sana. Mimi nilikuwa kutoka.
Natoka naelekea wapi ndugu yangu? Mipango mingi mjini hapa.
Ah, niambie kamanda.
Sasa ndugu yangu, kama unavyojua hichi kipindi cha mvua, kazi za ujenzi mwanangu hazifanyiki.
Ndio.
Yaani unapanga tofali leo kesho limedondoka.
Acha kujizungusha bwana. Niambie unahitaji kiasi gani cha pesa mimi nikusaidie.
Ndugu yangu, mimi sitaki hela. Mimi nataka kazi, nataka michongo. Nipe michongo nikafanye. Sasa utanisaidia mpaka lini? Hata nikikwambia unipe 10,000, nakula leo kesho sina.
Mwendo, njia uliyoichagua ina miba mingi. Sio rahisi kama unavyoona.
Njaa inaniuma.
Meshazi. Pole.
Asante.
Basi ngoja nikakununulie chochote kitu hapo nje.
Hapana, usiende.
Meshazi, wewe una njaa lakini?
Usiende.
Ngoja.
Usiende. Wewe tangia asubuhi sisi hapa hatujala. Alafu unataka tena uende huko nje. Jamani.
Meshazi. Ngoja nikanunue chakula pale nikakununulia.
Kaa. Sasa hiyo hela ya kula iko wapi?
Wewe usijali kuhusu hela.
Iko wapi?
Meshazi, ngoja narudi sasa.
Wewe usiende.
Hijo. Mambo.
Poa.
Jambo. Jambo, shikamoo.
Marhaba. Mbona mnazozana? Vipi? Mesha. Njaa nakuma. Ah, basi inuka hapa. Uende ukanunue chips. Hapa. Make sure change inarudi. Sawa?
Asante sana.
Leo umekuja kitofauti sana. Tofauti na siku za nyuma. Ulikuwa ukija unaniomba fedha na kupa fedha.
Ndio.
Saa hizi umekuja unaomba kazi. Inamaanisha kweli una nia, unataka kazi. Sitaki mwendo ukaja kugeuka. Njia uliyoichagua ni ngumu sana.
Na mimi nakuahidi utapata kazi. Utapata kazi mwanangu.
Sawa. Hicho ndo nachokubaliki. Yaani mimi najua kabisa kwako nikija swala langu limeenda. Ndio maana nakukubali.
Jambo lako limeisha mwendo. Kesho saa 5 asubuhi ufike hapa nyumbani. Nitakupeleka sehemu muhimu kabisa ambayo itakuvusha wewe kwenye maisha yako na kwenda sehemu nyingine kabisa na level nyingine unaenda kupanda.
Sawa. Hapo ndo umenena ndugu yangu. Kusema nakutania? Hapana. Sipo hivyo.
Ondoa mashaka.
Haina shida. Kwa kuwa umeshaliweka sawa jambo langu, nimekuelewa. Basi mimi kesho nitakuja ndugu yangu mapema, unipe hizo njia nijue nafanyaje na mimi nipate riziki bwana.
Unaweza ukaenda. Mbona una sita sita? Najua unahitaji fedha, nitakutumia kwa namba yako.
Hivi uko?
Niko poa.
Mimi kuna kitu kimenileta hapa cha kama utojali. Unajua hii issue ya Meshes niliongea na mama. Na kitu ambacho ameniambia, kukaa na mtoto ambaye hamjui ametokea wapi sio kitu kizuri. Yaani especially kwa jamii yetu hii ya sasa hivi hakuna uaminifu kabisa. Yaani itokee kwamba mtu hajakuamini, mimi nilimsaidia tu mtoto sijui nini. Haiwezekani. Yaani kwa upande mwingine naona tu hii kesi imekaa vibaya.
Sasha, mimi sidhani kama wataweza kunielewa. Na jinsi nilivyo kama hivi, na nimekaa na yule mtoto muda mrefu sasa. Sidhani kama wataweza kunielewa.
Najua na nafahamu hilo. Lakini sasa je? Yaani je, unajua nini? Yaani kitu hivi tunavyofanya hivi kuishi na mtoto ambaye hujui ametokea wapi, itakuja kutuletea matatizo. Yaani itakuja kutuletea matatizo, alafu mimi kama rafiki yako siwezi kukubali unaingia kwenye matatizo. Si unanielewa? Yaani sawa sawa, yani haya tuchukulie kwamba yule mtoto wazazi wake wamefariki without kujulikana. Si mwisho wa siku utakuja uambiwe wewe ndio umefanya hiki kitu. Kama yale kwenye movie ya Hatia. Lakini sasa kama una nafasi, fanya kuanzia sasa hivi. Mwisho wa siku, yani hata at least hata tukija tukaambiwa unasema mimi nilichukua hatua fulani. Si unanielewa? Yaani hivi sio sawa. Yaani jo hivi sio sawa kuishi na mtoto wa mtu ambaye haujui ametokea wapi, mazingira yake yalikuwa vipi. Sio sawa.
Sasha, ila mimi naogopa kwenda. Wanaweza wakanigeuka wale. Na unavyojua kawaida ya maaskari jinsi walivyo.
Okay, basi sawa. Tufanye hivi. Acha mimi niende nikawaelezee situation, sawa, ilivyokuwa, imekuwaje kuwaje, japokuwa unajua mimi sijui kiundani zaidi, uliniambia tutaongea na tupata nafasi. But ngoja mimi nitaenda, sawa, nitazungumzia ile swala nione limekaaje, then nitakuja kukufahamisha. Si unanielewa?
Sawa.
Basi mimi ndio hilo nilikuja kukuambia tu, maana si unajua nishakuzoea rafiki yangu, sitaki kuingia kwenye matatizo.
Sasha, asante sana kwa kuja kunitembelea.
Usijali. Maisha yakija change mtafanya wenyewe mnachojua. Mimi ngoja nimwahi Mama Sasha huko asije akaanza ngurumo zake.
Asante sana.
Haya, poa.
Haya.
Bye.
Kobati. Kobati.
Aisam, don't disturb me every time.
Lakini Kobati, kuna muda basi tuweze tuage tunakata tunaongea vitu vya serious ndugu yangu. Yaani kila siku wewe unaona mimi maisha ninayoishi mimi unaona wewe kwani unalizika nayo rafiki yangu?
Haya. Unataka maisha yanyoke? Unataka maisha yanyoke?
Kobati. Mimi naomba unielekeze basi njia ambazo unapitia wewe, kazi gani ambayo unaofanya basi na mimi niweze kufanya. Nimeshachoka na hii situation rafiki yangu.
Aisam, njia zangu hauwezi kuziweza. Njia zangu ni ngumu sana. Sio rahisi kama unavyowaza.
Lakini Kobati, mimi kazi yote naiweza. Yaani usinione hivi nimekaa hivi, sio leo nimekuja nimetoka kuoga. Sinoke?
Haunuki.
Hey, nimekuja tukae ndugu yangu tuongee. Maisha hivi ishanichosha, ni kila siku mwanangu mimi nakaa ni mtu wa kunungunika tu. Na mimi nataka niishi kama wewe.
Aisam, kwa ulivyo dhaifu hivyo, hakuna lolote unaloweza kufanya. Hauwezi kufanya kazi kama za kwangu. Mjinga mjinga tu kama wewe uje tu, oh, mimi naweza kufanya we Aisam.
Kwani kazi gani ambayo unaweza kufanya mimi nikashindwa?
Unataka kazi? Kuna kazi ya mama ntilie naweza nikakuunganisha nayo. Alafu pia kuna kazi ya fagia barabara. Yaani utakuwa unafagia hizi barabara hizi safi kabisa, hizo kazi wewe ndio zinakufaa.
Hizo dharau sasa hizo. Basi na mimi basi nitengenezee basi mchongo ambao unaweza mimi mbona mimi na nguvu tu? Mbona niko fresh tu Kobati?
Hivyo ulivyo ndio unaweza kufanya kazi ambazo tunazungumzia kazi za kiume. Leo unuki. Takutafutia kazi za ndani zitakupendeza zaidi, ila kazi za kiume hauziwezi sana.
He Mungu nijalie, kesho yangu iwe special, machungu nipunguzie, ibaki story na mikesho.
Tasaidia hata fundi.
Eti wanasema pesa itafutwi inategwa, ila kwangu inaondoka na mtego. Pia sipo miongoni mwa vijana, asili yangu ndo
Kazi. Afu leo utalala chini.
kila nkisema ni kaze levas narudi mwanzo, hadi jikoni kumeota nyasi. Oh Baba nijalie.
Kwa wewe ulivyowaza tukimpa likizo itasaidia?
Itasaidia kwa sababu kipindi cha nyuma kabla hujaja hapa kulikuwa na inspector ambaye alikuwepo. Ilitokea changamoto hii, kijana mwingine naye alienda kujihusisha hivyo, lakini tulipompa likizo ile kashikashi za maskari kuja hapa ziliisha. Kwa na mwisho wa siku sisi polisi lazima tubebane. Ikafikia hatua ile kesi ikawa tumeipotezea.
Okay.
Kwa hiyo hiyo naona ndio njia sahihi ya kumsaidia.
Haya, sawa.
Na kutumia nani hapa ili uweze kuidhinisha kwenye laptop na tutamkabidhi.
Haya, poa. Sawa.
Sawa sawa. Asante sana. Na nimekutumia hapo document ili uweze kumuidhinishia likizo zake. Ni document namba T667. Ikaleta shida. Kwa hiyo inatakiwa tumwaishe mapema sana.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Nimekuja kutoa taarifa zinazomhusu rafiki yangu.
Rafiki yako amefanya nini?
Yeye ni mwokota makopo. Yes, anajishughulisha na hiyo kazi. Na katika harakati zake, kwa namna alivyonielezea, ni kwamba alimuokota mtoto.
Nilimokota mtoto.
He Mungu nijalie, kesho yangu iwe special, machungu nipunguzie, ibaki story na mikesho. Eti wanasema pesa itafutwi inategwa, ila kwangu inondoka na mtego. Pia sipo miongoni mwa vijana rorega, asili yangu ndo zangu kukaza pedo.